Si haba kufika mapema. Yeah. Huu mke wangu mzigo.
Ina maana tangia nilipokutuma ndo haja sasa hivi.
Kwanza mke wangu ungenipanga pole na shukurani kubwa kudra huku nkarudi salama. Jua huku saizi hapatoshi.
Pole, hana mimi nitapoa ni pole.
Pole wewe takupamia mumeo kipenzi eh?
Halafu mume wangu nataka madude yatafunayo.
Sasa mke wangu umeendelea na mimba?
Hata kama mimba naomie, lakini tumbeba wote.
Sikiliza mke wangu, mimi nakwenda kuchukulia makwaru kwa sababu nakupenda eh, sitaki uhangaike kunitamani makwaru ya makwaru mke wangu.
Kama kunipenda na yama kwa utayapenda na utayalaya.
Sasa mke wangu anataka nichekeshe. Anitafune mie mke wangu vipi wakati wewe ndio ule na mimba? Mbona unataka niletea maneno ya kishuaini mke wangu?
Sikuletee maneno ya kishuaini, nataka kwa huyu yale.
Basi mashaka ya sasa ntwatoka huko jua kali. Eh? Enda nzingia mke makwaru kanitaka makwaru saa hizi hajamwambia ake kitakuwa yale.
Nishakwambia yatafune.
Alisha ntuma kwaru makwaru na hoho.
Mume wangu tafuna. Eh, hapo mume wangu najisikia raha. Aha.
Ngara hapo loto kaniua tu mwana mwenzio.
Sitaki kuwa, nataka nisikie hivyo unavyotafuna tafuna shasha.
Tafuna mimi.
Na hili hapo litafune hili.
Ah! Hapa mke wangu kukurudia nini wa?
Sitaki kuwa, nataka uyatafune.
Ah. Tafuna mimi. Ah. Ah. Nataka nichukue kifuko kimoja tu. Nachukua vitatu kwa upendeleo wa mke wangu, yaani kukumizia mema mashaka haya.
Maliza uyatafune na haya.
Tena iwe. Muhogo ni mchungu mchungu.
Nataka uyamalize na hayo, kama muhogo ni nchungu nchungu, nataka uyale yote uyamalize na hayo malizie.
Sasa mke wangu. Haya ndio basi, tuwabakishe. Nitakuja kumaliza jioni tukijaliwa eh?
Haya mume wangu.
Acha nikapumzike kwanza.
Hamna kupumzika. Kula naeka vyombo kanisaidie kuosha, maana hapa ninachoka.
Basi mke wangu na vyombo tena.
Mume wangu mimi nishachoka, kanisaidie leo tu.
Ah, bora ningemalizia makwaru.
Na huko jikoni kuna dishi lopikia viazi jana, kalichukua ulioshe.
Mapenzi mubashara, mapenzi mubashara. Machanga ulitumia kiasi. Mchanga utokoloko ndachukua pwani. Hizi bakuli za nikata mkono mambo haya mke wangu yako haya. Ah, ngekuwa nkaure ngekuwa nshalivunja zamani. Sandarusi. Sandarusi. Wape wape vidonge vyao. Wakila wasile domoni lao.
Usinipigie kelele huko.
Jamaa, kazi na nziki, kazi na nziki mke wangu. Wape wape vidonge vyao.
Sikia.
Au maswali jamani. Niachane nga moja moja, kuosha nioshe na mu.
Cha tawa. Nifanye njama gani imenitokea hapa? Kwa sasa maisha kama tupo. Sasa mimi hesabu ndani. Lakini hapa nimpepeje mke wangu hapa. Mwambie kunitokea kazi. Mke wangu wewe. Wajua ninasahau. Nilipopita njiani pale nakutana na Kigome, anaambia leo kuna kazi. Sasa kazi. Kazi ya pesa. Kwa hiyo mke wangu, hivi vyombo ya mvisunze nde kwenye kazi kwanza, maana utakuja chelewa, utakuja kosa malaji. Mashaka haya. Mtu basi nikuwa hana la kufanya. Mimba inakuwa sababu. Kankamba hii mimba alianza kuibeba yeye. Mimba inaanza kubebwa toka miezi za mabibi. Bibi, babu, ati babu. Mama kanivyamie na haikuwapo kama hivi. Lakini mtu hakai kwa raha ndani. Ukipwesa kaoshe vyombo, ukipwesa mkuja makwaru, ukifanya ingwa mashaka haya.
Mtu nzima naona kunjinyonga hapa.
Ndo pa kuyo ndo waikamba nkapona.
Mie mtu mzima sijakusudia kujinyonga hivyo unavyokusudia wewe. Kunkwata kaanza mambo yote na Kiswahili kidundo.
Hai.
Naona kunkuja kaa hapa mizizi ni wasema na mizizi.
Sasa na mizizi nasema na mashaka nililiona hayo tu.
Hayo una mashaka gani?
Niacha we bado kendigi. Huja kuwa subiri ukuwe kukute nawe.
Tena mwambia nimpe mawazo ama nke mtoto.
Msaidiwa mawazo, mawazo gani utakonipa mpuzi we, shwaini weye? Mawazo gani utakonipa? Waja hapa na kejeli kejeli za kipumbavu tu. Kusaidia mawazo, una mawazo gani? Acha.
Jamaa yangu kama kusha wezwa ni ule miguu yule mibaya machichita. Saa hizi wataka kuja tutolea sie uchungu.
Shika dabu huyo. Kwanza masuala ya kipumbavu na mke wangu sebu hujaoa shwaini weye. Mpuzi weye, pua weye nyembamba kashata andaza. Wewe utanitajiaje mke wangu kuna uwa weye? Wanjiwa weye mke. Mpuzi mkubwa weye. Subiri wawe ndo nitajie mke wangu. Kenge mkubwa we. Tukuja pigana siku nyingine mpuzi wewe. Aje nitajie mke wangu. Ati mke wangu ni mpamba kwa mpamba. Kumpo sauka tu. Shenzi maswala ya kijinga jinga jinga jinga. Baada ya kuzinga kazi wakafanya, hawana la kufuatilia maisha wenzao. Puzi tu. Twana mashaka tele kichwa. Ndani hamkaliki. Upuzi upuzi upuzi. Haja wangu subiri.
Anasimama kwanza la hali kidundo kuncheswa nini?
Kwanza kike shiri hicho.
Hala hali kidundo kuncheswa nini?
Na kucheka wewe shwaini. Ubebeshwe midomo ya kipumbavu pumbavu miwili miwili kwenye kichwa na kwenye mkono ni ntunke, si upumbavu huo?
Kwanza la hali kidundo nataka nikwambie kitu kimoja. Haya maji si choti kwa maana napelekeshwa ni mtungi. Na chota kwa sababu mke wangu hayupo, yuko kangondavya. Na karibia rudi.
Kuniletea nyandu wangu. Sasa ni lazima nimwandalie mazingira mazuri kwa sababu yeye kanipongeza na mimi nimpongeze kwa sababu kuzaliwa mtoto si jambo dogo wala hali kidundo.
Ah, we kuna wezo huna haja kunambia, usitaki niambia kankwenda vyako vya si tatizo. Wewe kuna wezo abebeshwa mido ya maji, utabebeshwa mpaka visiwobebeka.
La hali kidundo, sikiliza. Na we kunao. Na we upo katika ndoa. Usinicheke nyani wakati we mwenyewe hujajiangalia. Ipo siku utapitia haya.
Beba ndoo huyo uke.
Nauka sebula labu.
Mie siwezi ni ntunke. Shuwaini weye ntunke mehaniwezi. Hata kubebesha weye tuno upumbavu huo. Mie kantaka tabeba mwenyewe heta katabeba. Wewe bebeshwa mido hapa kipumbavu pumbavu kuna wezo amba asimansaidia. Kuna kusaidiana huko sio upumbavu wako. Shuwaini we. Najikaza tu kimoyo moyo lakini yeye kambebeshwa maji. Mimi naosheshwa vyombo, nalishwa makwaru. Sijui kutakuja tokea kipi kingine mashaka haya. Kumbe si peke yangu, mashaka yana wengi.
Jiko limeuma kufagia. Yaani huyu mwanaume kazi yake kulala tu. Mume wangu! Mume wangu! Ehe!
Yaani humpi mtu raha, mtu hapumziki. Ha?
Kanichotea maji mimi nasikiaje tunataka oga.
Basi mke wangu utakunionea huruma ngawa saa dakika moja moja ukaniacha ukasema mume wangu kanachoka saa hizi nimwache.
Wapumzike mimi nifanye nini hivi na hii hali nilokuwa nayo?
Ah. Nishachoka sasa nyingine.
Sitaki tena maji. Njoo kanichukulie mafuta. Ehe, hujasikia? Ehe, hujasikia? Naja huko huko.
Haya kwa mitihani. Sasa mke wangu anipiga kidumu kiasi hicho. Lakini mke wangu si mafuta yamo ndani hata haya tele.
Sitaki mafuta hata mimi nataka petroli nje nuse.
Basi mke wangu mwaka wataka nivyalia boda boda ati.
Salala lishapigwa kidumu. Mie nilikwambia yule ntunke yule atakuwa. Nikakwambia tukae chini tu nikupe mawazo, ukanambia wewe mtoto mdogo sijui huna mawazo. Na bado wavya misharu wa madume wange tu.
Mie nitakulipa we, shuwaini we. Nipige vidomo mbele za watu ule naye.